Waziri wa Mashauri ya Kigeni wa Uganda Henry Okello amezua taharuki baada ya kusema kwamba Waganda wanaokufa na njaa ni wajinga wakati akizungumza na runinga ya NTV Uganda. Hii inakuja ikiwa ni miezi kadhaa baada ya baadhi ya maeneo kukumbwa na njaa kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, umasikini na ukosefu wa usalama. Sasa akiwa anafanya mazungumzo na NTV Uganda, waziri huyu wa mashauri ya kigeni wa Uganda kwa maana ya Henry Okello amenukuliwa akisema, ni mjinga tu, mjinga kweli, ambaye anaweza kufa njaa nchini Uganda kwa sababu kuna chakula cha kutosha Uganda, kuna ardhi yenye rutuba Uganda, hali ya hewa ni bora licha ya mabadiliko kiasi. Iwapo utaweka juhudi maradufu kwa kuamka mapema, lima shamba lako na kupanda mbegu na kulinda mimea yako, kwa kweli utakosaje kupata chakula? Aliuliza waziri huyo. Lakini pia hii taarifa imegusa hisia za wengi, ukiangalia wengi wamekuja kucomment. Huyu anasema amesema ukweli, shida wa Afrika hatupendi kuambiwa ukweli, ni wavivu sana sisi. Huyu anasema huyu jamaa ukimwangalia tu alivyo yeye hamjui mwenye njaa. Huyu anasema anaongea kavaa suti na kavimba tumbo, yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema ukweli ni mchungu. Huyu anasema yeye na tumbo lake mbona hajaenda kulima, serikali inamletea vitu bure. Huyu anasema wakishavimba wanaropokaga tu. Huyu anasema hizo kauli za kiburi, na ukiona kiongozi anaongea maneno ya kishujaa kama hivyo ujue yeye ni mwizi. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema akatibiwe macho kwanza. Huyu anasema ukweli mtupu, poor people wana shida ya brain, au sio bana? Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema huyu na tumbo lake hajawahi kulima hata robo ekari, lakini anawatukana wakulima Afrika ni mvi kabisa. Yeye amezungumza hivyo. Anasema atoe waziri wake atupe sisi vijana, alafu tumpe kazi ya kuokota makopo. Kwa hiyo ndio hivyo, ni waziri huyo amezungumza na anasema kwamba ni wajinga zaidi ndio wanaoweza kufa njaa hapo nchini Uganda. Wewe kwa maoni yako ni yapi? Tuambie kwenye comment. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.